Wakati mwingine shida hii umeipeleka mpaka kwa waganga kienyeji. Tatizo ni madhabahu za kipepo, lakini tatizo umelirudisha kwenye madhabahu za kipepo ukidhani kwamba utapata msaada. Wengi wameenda kutafuta msaada kwa waganga kienyeji, wanazidi kuongeza matatizo, wanazidi kujiongezea shida, wanazidi kujiongezea laana. Don't try.
Kuna tatizo kuu Bwana
Shalom mwana wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu ametujalia tumepata neema nyingine ya kipekee, tumepata kibali cha uzima na usalama kujumuika pamoja katika madhabahu yake takatifu. Na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu sana mtu wa Mungu, tuendelee kufundishana maarifa mbalimbali ya kimungu ambayo yana lengo kubwa zaidi ya kutengeneza ama kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuendelea kufahamu namna ambavyo tunaweza tukajikwamua katika magereza mbalimbali ambayo yamekuwa yakishikilia maisha yetu, magereza ambayo labda tulitengeneza sisi hilo tatizo, ama matatizo yalitengenezwa na ndugu na wazazi kwa namna yoyote ile, lakini tumejikuta tumefungiwa mahali fulani. Sasa tumekuwa na mwendelezo mzuri sana kuanzia kipindi kifupi kilichopita na hata sasa, na Mungu atatupa nafasi ya kuendelea kuyajua haya maarifa ili tuweze kujikwamua katika hilo tatizo. Namshukuru sana Mungu kwa sababu wakati tunaendelea kufundisha haya mafundisho, kuna watu wamekuwa wakija wanaeleza shuhuda zao, wanaeleza vitu vingi sana ambavyo vimekuwa ni tatizo kwenye maisha yao, na kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawajajua kama hiyo ni shida. Sasa baada ya kufundisha hivi vitu ndo watu wanakuja wanasema, mimi maisha yangu yalikuwa hivi, mimi wazazi wangu walikuwa hivi, mimi nakumbuka walezi wangu walifanya hivi, mimi tulikuwa tunaishi hivi kipindi cha nyuma, nyumbani kuna hiki kilikuwa kinatendeka. Kwa hiyo tumejikuta tunazidi kugundua matatizo ambayo yamepelekea sisi kuingia kwenye shida na magereza ambayo kwa sasa tupo na tunashindwa kabisa kutoka, na tumekuwa tukiendelea kuomba ili tuweze kupata msaada wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uko mahali sahihi. Kama we ni mgeni umeungana nasi hivi karibuni, wala haujakosea. Mungu hajakuleta hapa bahati mbaya. Mungu amekukutanisha na hii madhabahu ili aweze kukusaidia. Msaada wako unapatikana hapa, na Mungu aliyoko katika madhabahu hii ndiye atakayekuvusha na kukutoa katika hiyo changamoto ambayo huenda unahisi umefika mwisho kabisa wa akili zako, unahisi umefika kwenye hali ambayo ni ya kukata tamaa kabisa, huwezi kuendelea mbele, tumaini halipo, ukitazama mbele ni kama hauoni tena nuru, hauoni kama unaweza kupata hata nguvu ya kupiga hatua moja kusonga mbele. Hali yako imebadilika kabisa, umekata kabisa tamaa vya kutosha, lakini liko tumaini kwa mti uliokatwa, kwa sababu utachipua tena. Hilo ndo agizo la Bwana Yesu ambalo ameniambia nikwambie. Sasa naomba nikusaidie, nikushirikishe huu ushuhuda kwa ufupi kabisa, halafu nikupeleke kwenye maandiko na nitapata nafasi ya kukufundisha kwa kina kidogo, kwa kina kidogo tuweze kuelewa. Ratiba ya maombi itaendelea, iko pale pale. Kuna ndugu yetu madhabahuni alinitumia ujumbe kutokana na shida nyingi sana ambazo amekuwa akikutana nazo, amekutana na magumu sana kwenye maisha yake, anajaribu kufanya hiki hakifanikiwi, anajaribu kugusa hiki, anasema changamoto zimekuwa nyingi sana, changamoto hasa kwenye uchumi. Anasema napambana kabisa kabisa, lakini najikuta na feli, napambana najikuta na kwama. Anaweza akapata hata mtaji wakati mwingine, lakini hakuna matokeo mazuri ambayo anakutana nayo. Amejikuta mpaka wakati mwingine anachukia ibada, anachukia ratiba za mafundisho, unaona, kwa sababu ni kama kuna kitu kipo ndani yake ndo kinamtengeneza hivyo. Nikusaidie kitu kimoja kabla sijakuelezea huu ushuhuda. Nilishawahi kukwambia na naomba nikwambie tena, kati ya vitu ambavyo shetani anapambana navyo kwenye maisha yako, naomba usikilize upya. Kati ya vitu ambavyo shetani anapambana navyo kwenye maisha yako ni kuharibu mahusiano yako pamoja na Mungu. Usimuone kama Mungu ana uwezo wa kukusaidia tena. Uone kama Mungu amekutenga, uone kama Mungu amekuacha, uone kama Mungu hayupo tena na wewe. Sijui kama unanielewa. Anachokifanya shetani ni kuharibu mahusiano, na hili jambo alishawahi kulifanya tangu siku ya kwanza alipoenda kwenye bustani ya Eden. Alichokifanya pale ili kupeleka hali ya tunda, sijui kujua mema na mabaya, lakini yote ama lengo kuu la kwake shetani ilikuwa ni kuharibu mahusiano kati ya mwanadamu pamoja na Mungu, na ndo kitu ambacho alikifanya. Sijui kama unaelewa vizuri. Alifanikiwa, akaharibu yale mahusiano, Mungu akawa mbali tena na mwanadamu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, akaja kuondoa hilo tatizo, akaondoa huo ukuta ambao ulitengeneza umbali kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Na ndio maana sasa hivi tumepata neema ya kipekee kabisa, tuna ukaribu na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia yangu, ila kupita kwangu, ila kuniamini mimi. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo nataka nikusaidie kwenye huu ushuhuda ambao ndugu yetu alituandikia, utaelewa kitu ninachokimaanisha. Anasema amekutana na hizi shida mpaka anaanza kuchukia mafundisho, anaanza kuchukia watumishi wa Mungu kabisa, haoni msaada. Nataka nikusaidie. Anasema alishawahi kuombewa kipindi cha nyuma, akajikuta mapepo yanaongea ndani yake, yanasema kwamba Babu yake alitoa sadaka ya mbuzi watatu na kuku. Kwa hiyo yeye anafanya kazi kuzimu na nafsi yake iko mbali walipoipeleka. Yani anasema anapitia mateso ambayo sio ya kawaida. Huyu kijana anasema anapitia shida ambayo sio ya kawaida, lakini wakati anaombewa ndo kuna hii sauti ilikuwa inasikika kupitia kinywa chake. Anasema babu yake alishawahi kutoa mbuzi watatu pamoja na kuku. Kwa hiyo nafsi yake imechukuliwa, ipo kuzimu, inafanya kazi, imekamatika huko, imetekwa huko. Kwa hiyo hapa mjini tunamuona hivi, na hii hali watu wengi sana tunakutana nao. Kuna watu wanajijua, kuna watu hawajijui. Si unaona, mfano huyu kijana alikuwa hajijui zamani, lakini baada ya kuombewa ndo akajikuta anatambua hiyo hali. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo watu wengi tupo nao mjini, tupo nao kazini, tupo nao kwenye biashara, tupo nao kwenye mizunguko mbalimbali, wengine ni marafiki zetu, lakini ukijaribu kugo deep unakuta nafsi zao zimechukuliwa, nafsi zao zimekamatwa, zimetekwa, hawapo hapo. Yani hapo unapoona wapo tu, lakini wanatumikishwa upande wa pili. Watu walishawahi kutoa sadaka kwa ajili yao, watu walishawahi kumwaga damu kwa ajili yao ili wawakamate, ili wawashikilie. Na wakati mwingine unashindwa kuelewa kabisa kwa nini babu yangu aliamua kufanya hivi, kwa nini mzazi kabisa anaamua kufanya hivi. Wakati mwingine unashindwa kuelewa kabisa, lakini ndo mambo ambayo watu wamekuwa wakiyapitia, wanapitia shida nyingi sana. Huyu ndugu anasema nimefika sehemu sioni faida kabisa hata ya kusali, sioni kabisa faida ya kusoma neno la Mungu, haoni faida kabisa ya kuwa karibu na Mungu. Kuna muda anakata tamaa kabisa, anakata tamaa. Na kwa dalili hii inaonyesha kabisa shetani vile ambavyo anajitahidi kufanikiwa kwenye maisha ya huyu kijana. Nataka nikusaidie. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, neno la Mungu linasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, waliotenda dhambi ni baba zetu na sasa hawako, ila sisi tumeyachukua maovu yao, tumeyabeba, tumebeba matokeo ya uovu wao. Kuna uwezekano mkubwa kabisa mtu kubeba laana ambazo zinatokana na maovu ambayo baba au babu au mama au mjomba au mtu yoyote yule aliwahi kuyatenda kipindi cha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Maombolezo kinatuambia hivyo. Kwa sababu ya dhambi ambazo alizitenda wazazi wetu, tumejikuta sisi ndo tunayabeba hayo maovu, yani matunda ndo tunayapata sisi, changamoto tunakutana nayo sisi, damu zilimwagwa, kuna mahali huenda hata jina lako lilitajwa, na ndio maana umeendelea kujikuta umebanwa kwenye engo ambayo unatafuta sana ndoa lakini haupati. Umejikuta unajiingiza sana mpaka kwa waume za watu, unajiingiza sana mpaka kwenye ndoa za watu, unaharibu ndoa za watu kabisa. Ukijitazama unaona kama napoteza tu muda, acha niendelee tu kuzaa. Unajikuta unapitia magumu sana kwenye uchumi wako, mambo yako hayaendi vizuri kabisa. Kuna kitu kilishawahi kufanyika. Sikiliza nikwambie vizuri, hii dunia imetawaliwa na uovu mkubwa sana, watu tu hawajajua, yani haujaelewa kabisa. Hii dunia imekamatika kwenye uovu wa hali ya juu. Msingi wa ulimwengu huu ni uovu, kwa sababu baba wa dunia hii ni shetani, na shetani ni baba wa uongo, shetani ni muovu. Hii dunia imetawaliwa na uovu mwingi sana, na ndio maana bila kupata msaada wa Yesu Kristo kwenye maisha yetu, sisi si lolote, hatuwezi kufanya chochote na hatuwezi kupata msaada wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nataka nikusaidie kitu hapa. Hata ukijaribu kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 5, utaona namna gani ambavyo Mungu anaweza akaachilia laana kwa sababu ya sanamu za kuchonga, kwa sababu ya kushiriki maagano mbalimbali ya kipepo, kwa sababu ya kushiriki na kuabudu katika madhabahu za kipepo. Mungu anaweza akaachilia hata laana. Mungu anaweza akakuacha kabisa, akaondoa mkono wake kwenye maisha yako. Tutapata nafasi, nitakuja kukufundisha namna ambavyo madhabahu za kipepo zina uwezo mkubwa sana wa kuathiri hatma ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 11, nalipenda neno hapa kwamba lina uwezo wa kutusaidia na kutuvusha katika hii changamoto ambayo huenda idadi kubwa sana ya watu inakutana nayo. Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Iko damu ambayo ina uwezo wa kutamka mema upya kwenye maisha yako, kwa sababu kitu ambacho kilirejesha mahusiano mazuri kati ya Mungu na wanadamu ni damu ya Yesu ambayo ilimwagika pale msalabani. Ni damu ya Yesu ambayo ilichuruzika wakati anapitia mateso. Hiko ndo kitu pekee ambacho kilirejesha mahusiano yetu mazuri na kuyatengeneza mahusiano kati ya mimi pamoja na Mungu, kati ya wewe pamoja na Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine hata damu ambazo zilimwagika za kondoo, za kuku, za wanyama mbalimbali ambazo zilimwagika zilikuwa zinatengeneza mahusiano kati yako wewe uliyetajwa jina lako pamoja na madhabahu za kipepo. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kati ya maagano magumu sana hapa duniani wakati mwingine hata kuyavunja ni agano la damu, damu kumwagika. Kuna watu wanaweza akanielewa. Kuna watu ambao wameshawahi kukutana na hizi scenario wanaweza akanielewa. Kati ya maagano magumu kabisa kuvunjika ni agano la damu, yale mapatano kwa njia ya damu.
Kwa hiyo kuna watu damu zilishawahi kumwagwa za wanyama na majina yenu yakatajwa kwenye mashimo, majina yenu yakatajwa kwenye makaburi, majina yenu yakatajwa kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, majina yenu yalitajwa kabisa na damu zilimwagika za wanyama. Imagine leo hii unatokaje kirahisi rahisi katika huo mtego? Leo hii unachomokaje hapo? Wakati mwingine kuna watu tukifundisha hivi, they take things very simple, wanachukulia kawaida sana, wanachukulia kawaida sana. Lakini usipokuwa makini utaendelea kustruggle vibaya mno kwenye haya maisha. Nataka nikusaidie kitu. Hii madhabahu haujakutana nayo kwa bahati mbaya. Nataka nikusaidie kitu. Yesu yupo, aliyekufa msalabani, akazikwa, na siku ya tatu alifufuka. Alishinda kifo na mauti, akidhihirisha kwamba ana uwezo wa kuleta uhai tena kwenye maisha yako. Nisikilize nikusaidie kitu. Kuna vitu vingi sana vimekufa kwenye maisha yako. Mimi sijui ni kitu gani, lakini kuna mambo yamekufa kabisa, yamepoteza uhai kwenye maisha yako. Unadhani kabisa kwamba ndio umefika mwisho, hauwezi tena kusimama. Labda ni kwenye biashara, labda ni kwenye maisha ya wokovu, labda ni kwenye area ya familia yako. Mimi sijui, lakini kwa sababu Yesu alikufa na siku ya tatu alifufuka, alishinda kifo na mauti, hii ina present kabisa kwamba ana uwezo wa kufufua chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako, chochote ambacho kimepoteza uhai kwenye maisha yako. Labda ni maisha yako ya kiroho. Watu wanatamani kumtafuta Mungu lakini imekuwa vigumu sana. Watu wanatamani maisha yao yabadilike lakini imekuwa vigumu sana. Changamoto hii imekuwa nzito sana. Mimi nataka nikusaidie. Neno hili linakuja kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Neno hili linakuja kwa ajili ya kukukumbusha ya kwamba ipo damu ambayo ina uwezo wa kunena mema kuliko damu ya aina yoyote. Naomba usome kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 24. Uone neno la Mungu linatuambia nini hapo. Neno la Mungu linasema nini? Biblia inatuambia na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwamba damu pekee ambayo ina uwezo wa kunena mema ni damu ya Yesu Kristo, ambaye ndo mjumbe wa agano jipya. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Nishawahi kufundisha kipindi cha nyuma nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nadhani tukipata neema nitazidi kukufundisha pia, na uhakika utaelewa hili somo. Damu ya Yesu tu. Chochote unakutana nacho kwenye maisha yako, kama ni nguvu za giza, kama ni shida yoyote, tumia damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu nikomboe, damu ya Yesu nitoe katika hivi vifungo, damu ya Yesu niokoe, damu ya Yesu nisaidie. Damu ya Yesu ina uwezo wa kunena mema katika maisha yako. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie kabisa. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, lakini sisi ndo tunayachukua maovu. Imagine maisha ambayo unateseka sasa hivi. Imagine shida ambayo unaipitia kwenye mambo yako sasa hivi. Imagine vile ambavyo unatumia nguvu uweze kufanikiwa katika maisha yako, lakini nguvu zako hazizai matunda, haufanikiwi kwa chochote. Kwa sababu nini? Kuna watu walitenda maovu na hiyo laana ndo unaibeba wewe. Mungu ana uwezo wa kukukomboa kabisa. Tulishaomba na tunaendelea kuomba mpaka watu waanze kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yao. Hatutaacha kuombea hivi vitu. Watu wako kwenye magereza ya aina mbalimbali, watu wako kwenye shida za aina mbalimbali. Hatutaacha kuzungumza juu ya haya mambo ili uweze kupata msaada wa kimungu kabisa. Ni lazima umkaribishe Yesu, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni lazima umkaribishe Yesu. Anasema mkinikaribia nami nitawakaribia. Damu yake ina uwezo wa kunena mema na ikanene mema kwenye maisha yako. Ninakuombea ukaupate msaada wa kimungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Somo hili lina mwendelezo. Tutazidi kufundishana kabisa namna ya kutoka katika magereza na vifungo ambavyo tumekamatika na adui ametushikilia na tunashindwa kabisa kutoka, tunashindwa kabisa kuchomoza. Roho wa Bwana yuko juu yetu na atatusaidia na atatuvusha hapo. Hakikisha unaendelea kujiombea, hakikisha unaiombea madhabahu ya siri za Biblia, hakikisha unaombea haya mafundisho ili yaweze kuzaa matunda kwenye maisha yako, na kwa kila mmoja ambaye atapata nafasi ya kusikiliza mbegu hii na ikaote, ikalete matokeo chanya na mazuri kabisa kwenye maisha ya kila mtu atakayetega sikio kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya. Katika jina la Yesu ninakuombea wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza haya mafundisho, kwa jina la Yesu, na Mungu aingilie kati maisha yako, akusaidie kabisa, akusaidie kabisa mahali ambapo unashindwa kuelewa na ukaelewa, ili uweze kupata nafasi na neema ya kipekee ya kutoka katika hiyo shida na changamoto ambayo umekutana nayo, na huenda ni kwa muda mrefu sana, na ulikuwa unatamani nafasi ya kuweza kutoka hapo. Wakati mwingine shida hii umeipeleka mpaka kwa waganga kienyeji. Tatizo ni madhabahu za kipepo, lakini tatizo umelirudisha kwenye madhabahu za kipepo ukidhani kwamba utapata msaada. Wengi wameenda kutafuta msaada kwa waganga kienyeji, wanazidi kuongeza matatizo, wanazidi kujiongezea shida, wanazidi kujiongezea laana. Don't Try. Usitafute msaada kwa mtu mwingine awaye yote. Msaada wako unapatikana kwa Yesu Kristo. Msaada wako na tumaini lako linapatikana kwa Yesu Kristo. Zingatia hilo mtu wa Mungu, na utauona msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Natamani sana tuendelee kuwa pamoja, tushikamane katika haya mafundisho, kwa sababu tunapoelekea, tunaelekea kwenye ukombozi, tunaelekea kwenye ushindi, tunaelekea kwenye kutamka mema juu ya maisha yetu, tunaelekea kwenye mafundisho ya kututoa katika madhabahu za kipepo na madhabahu za giza ambazo zimeendelea kukamata maisha yetu na kukamata familia zetu. Yupo Yesu ambaye anaweza yote. Jina lake linatosha kabisa. Jina lake lina mamlaka tosha. Tukilitaja jina lake, zipo nguvu ambazo zinaachiliwa za kutusaidia sisi tuweze kutoka katika mateso mbalimbali. Mungu akutunze, ninakuombea hivyo madhabahuni, na utakuwa salama mtu wa Mungu. Amen.